الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى بإسناده فقال: حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا عن فراس عن عامر الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت. Amepokea al-Imam al-Bukhari akasema ametuhadithia Abu Nuaim, na yeye amesema ametuhadithia Zakaria kutoka kwa Firas, kutoka kwa Amir al-Sha'bi, kutoka kwa Masruq, kutoka kwa Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema Aisha, aqbalat Fatima kaanna mishyataha مشي النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مرحبا بابنتي، ثم أجلسها عن يمينه أو عن يساره. أنا سمع عائشة رضي الله تعالى عنها alikuja mama Fatima akiwa anatembea, utembeaji wake mithili ya utembeaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam kumkaribisha Fatima, marhaban bibnati, karibu ewe binti yangu. Thumma ajlasaha an yaminihi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweka Fatima upande wake wa kulia, au an yasari, au upande wake wa kushoto. Thumma asarra ilaiha hadithan, kisha akamhadithia hadith au akamwambia maneno ya siri. Fabakat, akalia Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Faqultu laha lima tabkina, nikamuuliza Fatima kipi kinachokuliza? Thumma asarra ilaiha hadithan, kisha kadhalika akamnongoneza maneno, fabakat, akalia. Fadhahikat, akacheka Fatima. Fadhahikat, akacheka. Anasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, faqultu ma ra'aytuka al-yawmi farahan aqraba min huznin, sijawahi kuona mithili ya leo furaha inayokaribia na huzuni. Yani amefurahi lakini furaha ambayo kana kwamba bado ina huzuni. Fasaltuha amma qal, nikamuuliza Fatima ni kipi alichokisema Mtume alayhi salatu wassalam katika ile hali ya kumnongoneza binti yake. Fasaltuha amma qal, nikamuuliza Fatima ni kipi alichokisema Rasul alayhi salatu wassalam. Faqalat ma kuntu liufshiya sirra rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sikuwa mimi ni mwenye kueneza siri za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, hatta qubid, mpaka alipokufa bwana mtume alayhi salatu wassalam. Fasaltuha amma qal au fasaltuha, nikamuuliza tena kwamba yule ambaye ulikuwa ukichelea kutoa siri zake amekufa, ni yapi yale aliyokuelezea siku ile? Mara ya kwanza amekuelezea ukalia, mara ya pili amekuelezea ukacheka. Faqalat, akasema Fatima radhiyallahu ta'ala anha, asarra ilayya, amenipasiri Rasul alayhi salatu wassalam, inna Jibrila alayhi salam kana yuariduni alqur'ana kulla sana marra. Jibril alikuwa akinisomesha Qur'an kila mwaka, ananisomesha mara moja. Kisha Jibril aradhani al'am, mwaka huu amenisomesha Qur'an marratain, mara mbili. Wama urahu illa hadara ajali, na ambacho ninakidhani ninachokiona ni kwamba muda wangu umefika. Fabakait, ndipo nikalia. Pale uliponiona nimelia, basi ni maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba ananiaga alayhi salatu wassalam. Thumma qala, kisha akanambia, ama tardaina an takuni sayyidata nisa'i ahli aljanna au nisa'i almu'minin. Fatima, huridhii wewe uwe ni bibi wa watu wa peponi? Huridhii upate cheo hiki, wewe ni bibi wa wanawake wa peponi au ni bibi wa wake wa waumini katika pepo ya Allah? Halikuridhishi hili? Fadhahiktu lidhalika, nikacheka kwa sababu ya hilo. Na hadithi ametaja kadhalika alimamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, tuliona katika aljumaa iliyotangulia kwamba Allah tabaraka wa taala ametangaza kifo cha mtume wake alayhi salatu wassalam katika Qur'an kwa zile aya ambazo tulizisoma katika aljumaati almadhiya, ikiwemo aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun.
Kisha kadhalika hizi hadithi, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatangaza kifo chake, anawajulisha watu wake juu ya kukaribia kwa ajali yake, kama ilivyokuja hii hadithi kutoka kwa Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam alimnong'oneza binti yake Fatima juu ya kukaribia kwa ajali yake ya umauti. Kadhalika ametaja al-Imam al-Bukhari hadith kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa kila mwaka unapofika mwezi wa Ramadhani anakaa itikafu siku 10, lakini ile siku au ule mwaka ambao kilitokea kifo chake alikaa itikafu siku 20 alayhi salatu wassalam. Yote haya ni tanbih juu ya kukaribia kwa ajali yake. Ayuha nasu ibadallah. Kadhalika ametaja al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala hadith kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhuma, anasema Jabir, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama yarmi ala himarihi, yarmi ala rahilatihi, yarmi ala rahilatihi bimina ويقول خذوا عني مناسككم فإني لا أدري لعلي لا أحج بعد حجتي هذه. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam kwa mapokezi ya Jabir kwamba amemuona Mtume alayhi salatu wassalam yarmi, akirusha mawe, ala rahilatihi, akiwa juu ya mnyama wake, bimina, katika maeneo ya Mina, kwenye ramyul jamarat, kwenye ramyul jamarat anarusha mawe akiwa yuko juu ya mnyama wake, na akiwa anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mafunzo ya ibada yenu ya hija, fa inni la adri, Kwani hakika mimi Muhammad sifahamu, sijui, lakini la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi, huenda mimi nisihiji tena baada ya hija yangu hii. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika kuyasherehesha haya maneno kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliposema haya, maana yake hadhihi al-umuru allati ataitu biha fi hajjati, mambo yangu haya yote niliyoyaleta katika hija yangu hii, iwe ni maneno au ni matendo au ni haia, ndiyo mambo ya hija na ndizo ibada zenu. Khudhuha anni, zichukueni kutoka kwangu, wakbaluha wahfadhuha wa'malu biha wa'allimuha an-nas, zikubalini ibada hizi, yakubalini matendo haya, yahifadhini, yafanyieni kazi, wafundisheni watu. Akasema al-Imam an-Nawawi, wa hadha al-hadith aslun fi manasik al-hajj, na hadithi hii ndiyo asli katika mafunzo ya ibada ya hija, na maneno haya yanafanana na maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam fi sala, alipokuwa akizungumzia sala akasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Na katika ibada ya hija akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mafunzo ya ibada yenu ya hija. Akasema al-Imam an-Nawawi, wa fihi ishara ila tawdi'ihim, na katika hii hadithi kuna ishara kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anawaaga Waislamu, kadhalika wa i'lamihim biqurbi wafatih, na anawajuza juu ya kukaribia kifo chake alayhi salatu wassalam. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, na katika yale ambayo yanaonesha kuaga kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni maneno yake aliyoyasema katika Ghadir Khum, yale ambayo ametusimulia al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Anasema al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadathani Zuhair ibn Harb wa Shuja' ibn Makhlad jami'an an ibn Ulayya. Amenihadithia Zuhair mtoto wa Harb kama alivyonihadithia Shuja' ibn Makhlad, wote hawa kutoka kwa Ibn Ulayya. Akasema Zuhair amenihadithia Ismail ibn Ibrahim, na yeye amesema amenihadithia Abu Hayyan, na yeye amesema amenihadithia Yazid ibn Hayyan. Anasema intalaqtu ana wa Husayn ibn Sabra, niliondoka mimi pamoja na Husain mtoto wa Sabra pamoja na Umar ibn Muslim kuelekea kwa Zaid ibn Arqam radhiyallahu ta'ala anhu. Akasema Husain kumwambia Zaid ibn Arqam, laqad laqita khairan kathiran ya Zaid, laqad laqita ya Zaid khairan kathira, ewe Zaid umepata wewe khairi nyingi. Raaita Rasulallah, wewe ulimuona kwa macho yako mtume wa Allah. Wasami'ta haditha, wewe umezisikia hadithi zake. Waghazauta ma'ah, umeshiriki jihad pamoja naye. Wasallaita khalfa, na umesali nyuma yake alayhi salatu wassalam. Laqad laqita ya Zaidu khairan kathira, hakika Zaid umepata khairi nyingi. Hadithna ya Zaid ma sami'tahu min rasulillah, ewe Zaid hebu tusimulie hadith, hebu tusimulie hadith uliyoisikia kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Akasema Zaid ibn Arqam radiyallahu ta'ala anhu, ya ibn akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, wallahi laqad kabirat sinni wa qaduma ahdi wa nasitu ba'd ma a'i min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ewe ndugu au ewe mtoto wa ndugu yangu, na apa kwa Allah, hakika umri wangu umeenda na muda wangu umesogea na nimeshasahau baadhi ya yale ambayo nilikuwa nimeyasikia kutoka kwa mtume wa Allah Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fama haddathtukum faqbalu, yale ambayo nitakuhadithieni yakubalini. Wama la fala tukallifunihi, na yale ambayo sitowasimulia msinikalifishe nayo. Thumma qal, kisha akasema Zaid ibn Arqam, qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman fina bima'in yud'a Khumma baina Makkah wal Madina, alitusimamia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama sehemu yenye maji yaitwayo Khumma iliyopo baina ya Makka na Madina. Fahamida Allah, mtume akamhimidi Allah, wa athna alayhi, na akamsifia Allah, wa waadha, na akatoa waadhi, wa dhakkara, na akawakumbusha watu. Thumma qal, kisha akasema ay amma ba'd, thumma qala amma ba'd, ala ayuha an-nas fa innama ana bashar yushiku an ya'ti rasulu rabbi fa ujib. Akasema amma ba'd, enyi watu, hakika mimi ni mtu kama nyinyi, imefikia huenda akanijia mtumwa au mjumbe wa Mola wangu ambaye ni malakul maut, fa ujibu, kisha mimi nikaitika wito. Wa ana tarikum fikum thaqalaini, na mimi nawaachia vizito viwili. Awaluhuma kitabullah, cha kwanza katika hivyo ni kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah fihi alhuda wan nur, ndani yake kuna huda, ndani yake kuna uongofu, ndani yake kuna nur. Fakhudhu bikitabillah, kikamateni kitabu cha Allah, kishikeni kitabu cha Allah, wastamsiku bih, na mkikamate vyema kitabu cha Allah. Fahatha ala kitabillah, anasema Zaid bin Arqam, Mtume alayhi salatu wassalam akahusia juu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, waraghaba fihi, na akakifanyia targhib, akakipendezesha kwa watu kitabu cha Allah. Kisha akasema wa pili au cha pili, wa ahlu baiti, na kuachieni watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, na wakumbusheni kwa Allah juu ya watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, mpaka mwisho wa hadith. Ayuha nas ibadallah, hii hadith wanasema ahlul ilm kadhalika ni alama juu ya kukaribia kwa ajal ya mtume wa Allah aliyoitamka yeye mwenyewe katika hii hadith aliposema, imefikia karibu nijiliwe na mjumbe wa Mola wangu kisha niitike, kwa maana anatangaza kifo chake bwana mtume alayhi salatu wassalam. Ayuha nasu ibadallah, kadhalika ametaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala hadith kutoka kwa Uqba ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Uqba, salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala qatla Uhud ba'da 8 sinin, baada ya kupita miaka 8 alionekana mtume alayhi salatu wassalam amekwenda mahala walipouawa masahaba katika vita vya Uhud, akaenda kuwasalia mahala pale baada ya miaka 8 kupita, kalmuwaddi' lil ahya'i wal amwat, kana kwamba amekwenda kuwaaga waliokufa, kana kwamba anawaaga waliokuwa hai. Thumma tala'a al-minbar, kisha akapanda juu ya mimbar baada ya kutoka Uhud kuwasalia waliozikwa kule, kina Hamza, kina Mus'ab na wengineo radhiyallahu anil jami'. Akaja akapanda juu ya mimbar. Alipopanda juu ya mimbar akasema Mtume alayhi salatu wassalam, inni baina aidikum farat, hakika mimi nitawatangulieni, wa ana shahidun alaykum, na mimi ndiye shahid nitakayesimama juu yenu siku ya kiyama. Wa inna maw'idakum alhawd, na hakika miadi baina yangu na nyinyi tutakutana kwenye hodhi, hodhi la Mtume alayhi salatu wassalam siku ya kiyama. Wa inni lastu akhsha alaykum an tushriku, na mimi sichelei juu yenu kwamba eti nyinyi mtaacha Uislamu muje muingie kuyafanya ya ushirikina, bali ambayo nalichelea juu yenu, nachelea juu yenu dunia, antanafasuha, msije mkaja mkashindana juu ya dunia, mkawa mmetoa himma zenu na juhudi zenu Kwa ajili ya dunia mkaiacha dini. Hili ndilo ambalo nalichelea zaidi kwenu nyinyi. Anasema Uqba bin Amir, fakanat akhira nadhratin nadhartuha ila rasulillah, utazamaji ule ndio utazamaji wangu wa mwisho siku ile kumtazama mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kwa maana baada ya pale alifariki bwana mtume alayhi salatu wassalam. Haya ni yale ambayo yanafungamana na rasuli mwenyewe alayhi salatu wassalam kujitangazia kifo. Walhamdulillahi rabbil alamin.